Assalamu alaikum, hello guys, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo tunaenda kujifundisha namna ya kutengeneza pilipili mbichi ya ndimu, tamu sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na pilipili hii unaweza ukaihifadhi kwenye fridge na ukaitumia kwa muda wa wiki moja ama hata wiki mbili, inategemea. Moja kwa moja mpaka kwa mahitaji yetu. Hii ni recipe fupi na ya haraka na rahisi sana. Utahitaji blender, utachukua kitunguu saumu, tangawizi mbichi, utaweka na pilipili zako na kitunguu maji. Nimetumia kitunguu maji kimoja, na hiyo ni chumvi kwa sababu ya ladha. Sasa kama haijatoshea utaongeza baadaye, na pia kama unataka kutengeneza pilipili nyingi zaidi ya hii pia utaongeza vipimo. Na hayo ni maji ya ndimu, na kama hauna ndimu utatumia limao, na mimi maji nimeweka mingi sana. Utablend ule mchanganyiko wako vizuri hadi kila kitu kichanganyikane, yani hadi usione kama unavyoona hapo kwenye hiyo video. Unaona vile inasagika kwa upolepole, lakini ni kwa sababu kuna vitunguu saumu, kuna tangawizi mbichi, kuna pilipili, kwa hivyo inachukua muda kidogo tu. Na kiupande wangu hii ni pilipili ya haraka haraka sana, maanake hata nikisema nataka saa hizi ni saa hizi. Anytime unaweza kuifanya wakati wowote. Na ni nzuri sana kwa kutumia kwa wali, pilau, yani chakula chochote unaweza kuitumilia. Iko tayari kama mnavyoiona hapo. Hiyo harufu ni kali mno. Sasa mimi nitaiweka kwa kibakuli changu, alafu nitaweza kuiweka kwa kitini changu. Naweza kutumia container yoyote ambayo uko nayo. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Natumai mtajaribu hii recipe na nyinyi mtaweza kuenjoy. Bye bye.